Kijana, imekuwa jambo la heri kukutana hapa. Kamwambie baba yako mambo anayoyafanya atakuja kujuta.
Kwani mzee wangu kafanyaje? Mbona mzee wangu anapaya kwenye hii sehemu? Kafanyaje mzee wangu?
Yashikilie maneno haya anayokwambia, mtakuja kunilaumu ukoo mzima.
Hey, usinitishie. Tutakuja tukuogeshe matope wewe. Baba, hey, jichanganye sasa. Hey, ati ukoo mzima. Kwangu tu huwezi ukafua tafu. Eh? Tutakuja nikupurukute baba. Tena hoka kajala shikoromo. Hey, changanyake. Unanichukulia fa yangu. Hai, umevurukwa nini? Hey, au kwa vile mwaka huu sisi tumeupiga mwingi na tamaa mnatuonea wivu. Eh? Baba, hey, wala tumbavu shimpa yabo, wala tumbavu. Sio ndo mnatumbavu. Oya vipi?
Safi Nyanda.
Uko poa?
Nipo vizuri. Mbona kama upo sawa?
Kwa kawaida, kwani vipi?
Nyanda. Hivi unajua mzee wako anasumbua sana hapa kijijini.
Mzee wangu anasumbua?
Anawafanya watu kuwa misukule. Na wanakijijini hivi karibuni wanakuja kuchoma nyumba yenu.
Nye vipi? Mbona mnanichanganya?
Nyanda.
Eh? Au kwa vile mwaka huu tumepiga mwingi sana ndio maana mnatupiga machungu eh? Mnatupiga machungu kwa sababu tumepiga mwingi eh? Mahindi tumeyapiga, mpunga tumeupiga. Mnaanza kutupiga machungu.
Nyanda, mzee wako ni mchawi.
Mchawi wapi? Mmeona tuna wazidi utosi. Au kwa vile napiga pamba kali sana kuwazidi pia na humu. Na ndio maana mnaniona wivu. Eh? Napiga pamba kali sana kuwazidi. Mnapelea. Mmeanza kuleta machungu. Hey baba, hey, jitanganyeni, jitanganyeni. Mbona mzee wangu yuko ndani anaumwa? Eh, afu sasa hivi unaona ananiambia taarifa kwamba mzee wangu ni mchawi. Eh? Nyie vipi? Au kwa sababu nawachukulia matemu vijana? Hebu jichanganyeni, mimi mwenyewe najua makumfu. Sawa? Nishapita mpaka Ulaya. Au nikushushie konde? Au nikushushie konde? Baba, hey, tumbafu wewe.
Da. Jamaa tena hata haelewi.
Shimadege, nimekutafuta. Yaani nimezunguka huko kote bondeni huko na kutafuta wewe tu.
Kumbe na mimi nimeshaanza kuwa adimu, nimeanza kuwa kama hela natafutwa yani kila pembe, kila kona ya engo ya hii dunia. Ila sio mbaya kwa kuwa umeshaniona na umeshanipata.
Nimezunguka kweli, nikawa nimekutana na Nyanda, akawa amenielekeza umeshuka huku bondeni.
Ah, mimi bana nipo. Niambie sasa ulikuwa una shida gani?
Shimadege, mimi nilikuwa na ombi.
Yaani ulikuwa unanitaka mimi?
Hapana, tusije nilikuwa na shida.
Eh. Yuko wapi? Yuko wapi hiyo shida?
Hapana.
Funguka. Yaani mimi nipo kama Yesu. Unajua hata Yesu alisema kwamba sisi tuko kwa mfano wake. Kwa mimi kuyabeba majukumu yako na kuyalikava, nikayakumbatia, nikayasitiri, sio ni shida. Hebu sema sasa, ulikuwa unataka nikusaidie kitu gani? Kwa sababu mimi kwenye swala la misaada nasaidiaga sana watu. Ujerumani kule niliwasaidia ila ndotoni.
Nyanda si ni rafiki yako?
Yaani ukizungumzia kwenye urafiki partner mwamba ndio yule sasa. Tena sio Nyanda tu, anaitwa Kabundi, jina lile la ndani ndani sasa ya bagokonkoro.
Ehe, sasa pale nyumbani kwao kuna yule dada yake wa mjini ameshakuja.
Amekuja lini? Naye Nyanda ameanza kuwa msiri, yaani hata hajaniambia kabisa.
Niahidi utanisaidia?
Mzee, wewe ni mtu mzima kabisa, lakini mambo unayoyafanya ni ya kitoto. Na kwa lika lako hili nitegemea sana uwe mzee mwenye busara. Haya mambo unayoyafanya wewe ni ya miaka ya zamani sana, miaka ya nyuma sana. Kwani ni nani ambaye hajui kwamba unataka kumtoa binti yako kafara? Mzee, acha nikwambie, hayo unayoyafanya ni heri ungeyaacha mapema, kwa sababu wewe unaijua leo, mimi nilijua jana mapema. Mzee, naona kama vile simu yako inajibonyeza.
Tafadhali ningekusihi tu achana na hiyo mienendo.
Nyanda, walongalonga kisoga sana natogwa. Ilikanza ili abayanda mwabize muti na heshima. Hu bing'we mukuyomba giki wazee wamepitwa na wakati, ubing'we hamo mwabitile nikanza.
Kwako wewe tena. Yaani mimi lazima nijitoe mhanga, lazima nikusaidie. Wewe si ni hani, eh? Japokuwa wanamaanisha hani, hanipendi, hani, hanibebi, hani, hanipembelezi, hani, hanielewi. Lakini kwako wewe sitakuita hani, bali nitakuita mahabuba. Nyongo kisaliaini, eh? Lazima nikusaidie. Ndio maana hata Samsoni alinyolewa nywele na Delila. Kwa mwanamke tena, pisi kali. Awe. Noma, lazima nikusaidie.
Temu hii nimekuja na pipi kibao.
We, naomba sasa nianze angalau kuupiga mwingi. Tena siku hizi sipendi pipi tu na vitumbua.
Usijali.
Na kwa hiyo na vitumbua utanipa?
Yaani vyote mimi nitakupa, ili mradi tu unisaidie.
Una uhakika vitumbua utanipa? Uko serious kabisa? Eh? Wewe siku hizi napenda kitumbua ila kisiingie mchanga tu. Napenda sana. Basi mimi nikate utepe kusema kwamba hivi takusaidia. Hebu zungumza shida yako sasa haswa zaidi.
Shida yangu ni kwamba naomba unichotee mchanga wa dadake na Nyanda.
We, usitake kuniambia kwamba dadake na Nyanda ana mchanga.
Yaani namaanisha kwamba atakapo kanyaga mguu wake pale, wewe uchote ule mchanga.
Yaani kwa ufupi kwamba Nanda henseni. Nimeshakuelewa. Yaani wewe lengo lako unataka kwamba uchukue ule mchanga halafu uende nyumbani kwenu ukausugulie vyombo ili kusudi yale masufuria ya pale nyumbani kwenu yang'ae kabisa. Una akili wewe. Wewe kwa sisi wa Tanzania, sawa? Wewe utatufikisha mbali, utatuokoa sana. Una competition kichwani, una memory brangata humu. Kwa sisi tuliosoma tunaita education creator. Unajua mimi nimesoma sana. Ila sema ndio hivyo basi tu, sitaki sana kujihusisha husisha na maelimu na mavisomo visomo ya nini? Yanisaidia kitu gani? Eh? Mimi elimu hamna. Kwanza unajua ukisoma sana mpaka akili yenyewe inaendaga inafeli. Ndio maana mimi sikutaka kuendelea sana mashule. Masomo mengi, mimi kipaji changu kilikuwaga ni kuchunga ng'ombe. Alafu kule unaenda kupewa sayansi, sijui unanyoosha nguo zisipate chawa, wakati chawa ni mapambo safi yanatekenya tekenya, lakini yanakuua. Hatila. Hakikisha sasa na wewe kwenye kitumbua usiniache.
Na wewe hakikisha unafanikisha swala langu.
Haina shida, ngoja mimi nimuwahi kwanza Nyanda.
Haya sawa.
Yani jamani mimi Shimatege we. Hey.
Udakile umane mingi, nulu hai nakolekeje hamo, ubone mingi. Iyo utimanile, hiyo ukwimana. Utizuhaya giki, nali nahumulaga dwangu nanghwe watindaga, utali ukutinda. Nitumamaga mingi. Kuzwa ndezu wilanga buhala. Nalya munhu nulya na chumvi chumvi. Utizonela chaniki. Ulu ukigwaga kizibo kanungu mwana malujo, huko kutola malujo, nene ho kizibo.
Astaghfirullah.
Ukamanilaka na huko kundekeja.
Mzee, labda nikwambie jambo moja ambalo wewe hulijui. Wanasema ukubwa wa pua si wingi wa kamasi. Sijui kama unanielewa. Wewe umewahi kukua na kuzeeka, lakini hukuwahi kuyajua ya nyuma. Ukitaka kuruka, agana na nyonga, hujaagana na wazee wako wewe. Na ukitaka kujua zaidi, niulize mimi. Hayo mambo unayoyafanya wewe, waliyafanya zamani, wewe unataka kuyaibua. Mimi nikishika, wewe sitokuona kwenye hiki kijiji.
Uso nu noko nabalangaga nene. Ulu lashokeje, Nokotola mukanungu.
Wewe niamini tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi nakuamini sana.
Kweli?
Oh, Mboje.
Samtiza.
Niambie ndugu yangu.
Shwari, unakuaje?
Safi sister, mambo?
Safi, mambo.
Safi. Upo vizuri?
Niko poa.
Samtiza, karibu sana hapa.
Asante ndugu yangu.
Ah, nilikuwa na shemeji yako hapo tunabadilishana mawazo.
Oh, nawaona.
Ya, kusema tunavyofanana.
Ni kweli.
Mbona kama vile haupo sawa? Nini tatizo?
Ni kweli ndugu yangu, sipo sawa kabisa. Unavyoniona hivi, nimetoka kukutana na Nyanda. Nimemwambia kuwa babake ni mchawi. Lakini kakataa. Kakataa kata kata kama katibu kata wa kata akalakata alivyokataa kukata miti yake.
Sasa hao dawa yao ipo jikoni. Tena maliza shaka kuhusu hilo.
Sasa Mboje, mimi na wazo. Tukusanyane vijana wote hapa kijijini. Tutafute petroli tukapachome pale.
Ndugu yangu, huko mbali sana. Mimi na rafiki yangu mwinjilisti mmoja mzuri sana anaweza kusaidia katika hili jambo.
Samani, naombeni kidogo niwaache.